Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni tarehe 16 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022, ni kuhusiana na usajili, ambapo usajili huu umeweza kufanywa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ifahamike tuliweza kushuhudia usiku wa kuamkia tarehe 16, yaani tarehe 15, dirisha dogo la usajili nchini Tanzania liliweza kufungwa, ambapo dirisha hilo lilifunguliwa tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 na likafungwa mwaka huu tarehe 15 majira ya saa 5 na dakika 59. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga ilikuwa tayari imeshamalizana na baadhi ya wachezaji, lakini siku ya leo Yanga wanakwenda kutambulisha wachezaji wapya, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram wa afisa habari na afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara ameweza kutuma kijembe kizito cha kwanza ndani ya klabu ya soka ya Simba. Mara baada ya hapo akaweza kusisitiza kwamba siku ya leo Yanga Sports Club wanakwenda kutambulisha wachezaji wapya ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Manara anasema hivi: bado huko mtatuua na pressure, akimaanisha kwamba naulizia Simba bado wataua tuna pressure na kati dirisha lishafungwa. Kisha kwa chini Manara akaandika hivi: ipo hivi, leo kabla ya mechi hapa Mkwakwani tutawatambulisha vyuma viwili vipya. Yes, ni kama ile wiki ya mwananchi. Njooni wanatanga na wananchi, hatusimamishi nchi, tunaenda kupiga kwenye mshono. Bila shaka Azam TV mtaonyesha tukio hili litakalochukua dakika chache kabla ya kick off. Nyie si mmeanza, wananchi tuna fumua. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Manara akijaribu kutuma kijembe kizito ndani ya klabu ya soka ya Simba. Sasa ifahamike, hii ndiyo orodha ya watu watatu ambao watakwenda kutambulishwa siku ya leo, ambapo ifahamike mchezaji wa kwanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Chicoushindi kutokea TP Mazembe. Mchezaji huyu aliweza kuwasili nchini Tanzania usiku wa kuamkia leo na tayari kwa ajili ya kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na dili la Chicoushindi liliweza kuingizwa na dili la mchezaji Mukoko Tonombe ambaye pia alitakiwa atolewe kwa mkopo ndani ya kikosi cha TP Mazembe, lakini Mukoko ameweza kuugomea uongozi wa Yanga na kusema amvunjie mkataba aondoke kama mchezaji huru na si kutolewa kwa mkopo TP Mazembe. Lakini tayari Chicoushindi ameweza kuwasili nchini Tanzania na atakwenda kuitumikia klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo siku ya leo Chicoushindi ataenda kutambulishwa rasmi ndani ya kikosi cha Yanga. Ukiachana Chicoushindi, kuna taarifa zinasema kwamba mgolikipa, kocha wa magolikipa husi mwingine ni Mbrazil Milton Nyoevu, ambapo Milton Nyoevu aisha kufanya kazi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba yu Tanzania kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya kuwafundisha magolikipa wa Yanga Sports Club. Kwa hiyo siku ya leo kocha wa magolikipa Milton Nyoevu kutokea Brazil atakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga, lakini huenda vile vile mchezaji Simon Epigodi Msuva akatambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, kwa sababu Simon Epigodi Msuva kwa sasa ifahamike ameweza kuishtaki klabu yake ya zamani Wydad Casablanca na kesi ipo katika shirikisho lile la mpira wa mguu duniani FIFA. Kwa hiyo ifahamike Msuva ameweza kuiburuza Wydad Casablanca hii ni kutokana na kutokumlipa fedha zake za usajili. Kwa hiyo kwa sasa FIFA ameweza kuamuru kwamba mchezaji Simon Epigodi Msuva atafute timu na akishaipata timu asajiliwe, kwa sababu kwa sasa inavyosemekana amevunja mkataba na klabu ya soka ya Wydad, lakini kesi iko FIFA na FIFA kama kawaida haruhusu mchezaji kukaa muda mrefu pasipo kucheza. Kwa hiyo kesi kwa sasa itasikilizwa na Msuva kama atapata timu ataendelea kucheza, na mara baada ya kesi kusikilizwa atakayeshinda.